Sana tumbo linakusumbua, lina vichomi, njoo hapa, hizi stepu litakaa vizuri lenyewe tu.
Mungu wetu tunayemwimbia hajawahi kushindwa. Huyu Mungu anaweza. Mungu wetu tunayemwimbia hajawahi kushindwa. Huyu Mungu anaweza. Ametupa uzima na afya bora. Huyu Mungu anaweza. Ametupa uzima na afya bora.
Mimi leo wanaokaa mbali hata siwaiti, waache tu sisi tujimwaemwae.
Wewe usifanikiwe, mipango yao imegoma. Waliokuwazia
Wale wanaokaa nyuma ya jukwaa hata siwaambii chochote, ninyi kaeni huko huko, mambo ya kinoga usituletee vurugu huku mbele. Ebeneza, naomba muongeze spidi ya kucheza. Usikate tamaa. Imani yako iko wapi? Yesu yupo akuhudumie. Hao ni vijana wa kwaya kuu kutoka University of Dodoma, au ite UDOM. Kwa nini ukate tamaa?
Utaonelewa na watesi wako, ita jina lake saa zote, jina lake linatosha. Yesu akiwapo kwako ndugu yangu, utaonelewa na watesi wako, ita jina lake saa zote, jina lake linatosha. Ahadi za Bwana Yesu hazitabadilika, hawezi.
Ukishamshika atakuhudumia.
Hawezi kuacha hadi mwisho wa yote. Bwana anawaita waliokosa amani, watapata amani. Kwa nini sasa kukata tamaa? Imani yako iko wapi ndugu? Yesu yuko pale pale, njoo haraka akuhudumie. Kwa nini sasa kukata tamaa? Imani yako iko wapi ndugu? Yesu yuko pale pale, njoo haraka akuhudumie. Ahadi za Bwana Yesu hazitabadilika, hawezi kuacha hadi mwisho wa yote. Bwana anawaita waliokosa amani, watapata amani.
Amani inapatikana kwa Yesu. Acha kukata tamaa.
Yesu yuko
USCF kwaya mwe unapanda jukwani. Kama vijana niwaone dakika 0 mko jukwani.
Yesu yuko pale pale, njoo haraka akuhudumie.
Piga makofi na vigelegele vingi. Sijasikia mayowe na kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niombe wote tuliokaa huko tusimame kwanza. Tusimame wote tuliokaa huko, shika sadaka yako, ongea na Mungu wako ili tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka ya shukrani ya mkutano. Sadaka yako kwa ajili ya shukrani ya mkutano. Alafu wanapoimba kwa hii tutakuwa tunamtolea Mungu matoleo yetu ya shukrani. Ona iko haja kwamba haikuwa rahisi mkutano kama huu uende mpaka siku ya leo tunamaliza salama, tunamtukuza huyu Yesu. Wale mlioko ndani ya kanisa, mlioko jikoni, mlioko barabarani, karibuni. Sasa ni kipindi kizuri cha kumsifu Bwana. Nipate kwanza kijana mmoja achukue chombo hapo aweke mbele ya waimbaji.
Mbingu zaimba utukufu wako, milima ya sifu uzuri wako, na macho yangu yaudhihirisha uzuri wako Bwana. Milele na milele utabaki kuwa Mungu, na tena utabadilika kamwe. Milele na milele utabaki kuwa Mungu, na tena utabadilika kamwe. Wewe ni yule wa jana, ndio wa leo, utabaki kuwa Mungu milele yote. Wewe ni yule wa jana, ndio wa leo, utabaki kuwa Mungu milele yote.
Mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we, wastahili heshima na utukufu, hakuna Mungu mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we, peke yako ndiye watawala, hakuna Mungu mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we, wastahili heshima na utukufu, hakuna Mungu mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we, uaminifu wako wadumu vizazi na vizazi, umeiweka nchi nayo imekaa. Uaminifu wako wadumu vizazi na vizazi, umeiweka nchi nayo imekaa. Peke yako ndiye watawala, kuna Mungu mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we, wastahili heshima na utukufu, hakuna Mungu mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we, peke yako ndiye watawala, kuna Mungu mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we, wastahili heshima na utukufu, hakuna Mungu mwingine tena kama wewe. Yesu we, Yesu we. Milima ya sifu uzuri wako, na macho yangu yaudhihirisha uzuri wako Bwana. Milele na milele utabaki kuwa Mungu, na tena utabadilika kamwe. Milele na milele utabaki kuwa Mungu, na tena utabadilika kamwe. Wewe ni yule wa jana, ndiye wa leo, utabaki kuwa Mungu milele yote. Wewe ni yule wa jana, ndiye wa leo, utabaki kuwa Mungu milele yote.
Hallelujah. Cheza kwa Bwana. Karibu.
Mawazo yako yapita mawazo ya wanadamu, hakika hakuna kama wewe Bwana. Uliumba lakini haukuumbwa, hakika yadhihirisha wewe ndiwe Mungu. Mawazo yako yapita mawazo ya wanadamu, hakika hakuna kama wewe Baba. Uliumba lakini haukuumbwa, hakika yadhihirisha. Utukuzwe Baba, utukuzwe, hakuna kama wewe Mesia. Usifiwe Baba, usifiwe, na kuinua Yesu Mesia. Utukuzwe
Na shukrani yake, kikapu bado kiko huko Kitunga, unaweza ukapita.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe uliyetuponya, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Toka asubuhi tuliachania kwamba taarifa nyingine tutazipata zilizokuwa zimekamilika juu ya harambee ya leo ambayo tumeianza toka saa 4 mpaka saa 8 au saa 9 kasoro. Sasa naomba tuwe makini pale ambapo utaona haujasikia vizuri usisite.
Maiki. Tumeshaelewa. Sasa nimuinue mwenyekiti, baba mwenyekiti, karibu sana. Mimi nipungue. Karibu washukuru watu hawa, inawezekana baadaye tusipate nafasi tena. Karibu sana baba.
Kabisa. Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wakazi wa Zejele ambao umetupokea tangia Ijumaa mpaka siku ya leo, siku ya mwisho. Amen.
Amen.
Mbona amina ni chache? Amina. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, na leo ni siku ya mwisho, na baadaye tutaanza safari ya kuelekea kwenye mikoa yetu huko ambako Mungu ametupa huko tuzaliwe. Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana uongozi wa kanisa chini ya baba mchungaji. Mungu abariki sana uongozi wa kanisa kwa kutupokea. Tunaelewa sio jambo jepesi kabisa mkutano mkubwa kama huu, lakini Mungu ametupa neema ya kutumika pamoja. Mungu abariki sana. Tunawashukuru washirika wote ambao mmetoa nyumba zenu, mmetoa godoro zenu. Mungu awabariki sana. Simngeitika amina sasa au mmenichukia? Maana mzuri.
Inawezekana waliotoa hawapo. Bwana asifiwe sana. Kama wapo tungesikia amina nyingi sana. Endelea baba, wakati
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe unayetupenda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe.
tunaweza kuimba wote. Uimbe na gwegwe onolibao, mchemeleze mwaha Mulungu, yalonje na gwegwe onoli kutalisejelele. Iwe Bwana.
Na ile kusudi la kwako kwa ajili ya wana Zejele, e Bwana, ukalikamilishe siku ya leo majira ya jioni. Yesu, ukalikamilishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaalika uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kwa kila mama, kwa kila baba, kwa kila kijana, kwa jina la Yesu. Ninakamata ardhi na anga na hali ya hewa na kila chochote cha mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaalika Mungu uwepo wako na nguvu zako mahali hapa, na ninamtegemeza mtumishi wako ambaye Yesu leo umempa neema, neema ya upako wa Omega. Mungu, ninaomba neema yako, mafuta mabichi yawe juu yake. Yesu, mpe neno ambalo litafaa kwa kila mama, litafaa kwa kila baba, litafaa kwa kila kijana. Yesu, zungumza na watu wako, tumekuachia uwanja, sema nao Bwana, waokoe, watengeneze, uwafanyie sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa Yesu. Kila mmoja apige makofi na vigelegele kwa Bwana. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia tena, shangilia bado, shangilia tena, shangilia sana. Wanaume shangilia,
Kuchukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa tu. Haleluya. Nikagundua kuna watu hata kufumba macho hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufumba macho hawataki na kuomba hawataki. Haleluya. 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 Hebu angalia jirani yako kwanza. Hebu angalia jirani yako kama kuna usalama hapo. Umegundua nini kwanza hapo? Usalama upo? Upo usalama hapo? Haleluya. Upo usalama hapo? Kwa jirani yako upo usalama? Upo? Basi kama upo, natoa tangazo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hujaona usalama, natoa tangazo kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza, ninatoa tangazo kwa ajili ya jirani yako na kwa ajili yako wewe. Haleluya. Kama amekuja kwa ajili ya mkutano, alafu bahati mbaya alikuja amevaa na ilizi, au alikuja kwa ajili ya mkutano, bahati mbaya alikuja kuja kuangalia kinachoendelea siku ya mwisho, kuja kujaribishia kamoto. Bwana Yesu asifiwe. Wewe moyoni moyoni tu mwambie hivi, kwa sababu umefika hapa, kwa kuwa umekanyaga kwenye hii ardhi leo, kwa kuwa unamtazama mtumishi wa Mungu ambaye anazungumza, mwambie uchague kitu kimoja, kuokoka au kuondoka kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, ukiona mtu anaondoka kimya, mwambie kabisa kwamba hivi achague kuokoka, kumpokea Yesu, hata kama ni mchawi, hata kama ni mganga, ampokee kabisa Yesu. Kama hataki kumpokea Yesu, aondoke, tusimuone anavyoondoka, kwa sababu muda ambao tutaanza kuachilia moto wa Yesu ukianza kupita mahali hapa, nimwambie tu kwamba hatatoka salama.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Mwambie kabisa kwamba hakuna usalama mahali hapa kwa yule ambaye hayuko tayari kumpokea Yesu, ila usalama upo kwa wale watu ambao wako tayari kumpokea Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja amenielewa hapo eh? Kuna mtu mmoja amenielewa? Majeshi, kuna mtu mmoja amenielewa? Hilo tangazo la kwanza. Tangazo la pili, tangazo la pili. Vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu kama alikuwa anajaribu kuangalia angalia aondoke mapema. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza kabisa kwa sababu nina uhakika na Yesu. Haleluya. Haleluya. Aweze kuinuka na kumwambia Bwana aweze kurejesha. Neno la Mungu linasema hivyo ya kwamba watu hawa wamekuwa mawindo, watu hawa wamekuwa mateka, watu hawa wamekuwa chakula cha ibilisi, watu hawa wamekuwa chakula cha wachawi, watu hawa wamekuwa mtaji wa waganga, watu hawa wamekuwa sehemu ya kumharibia kabisa. Mungu mipango yake anapokuwa anaipanga. Haleluya, haleluya. Watu hawa ni watu ambao kila anayetaka kuwinda anaingia kwenye nyumba zao, anagundua ya kwamba ni nyama zinazofaa kuliwa. Watu hawa ni watu ambao akitega mtu mitego yake anawanasa kiurahisi. Watu hawa ni watu ambao mtu akichimba kashimo kadogo wanadumbukia kiurahisi, anapata nyama yake, anapata kilicho chake kupitia watu hawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, haleluya. Neno la Mungu linatuambia hivyo kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, lakini tuko mahali hapa kwa ajili ya watu ambao wameibiwa, kwa ajili ya watu ambao wametekwa, kwa ajili ya watu ambao ni mawindo, kwa ajili ya watu ambao wamechimbiwa mashimo, wametamkiwa kwamba mwaka hautaisha, watadumbukia. Watu ambao wametegewa mitego. Kila mtu akitazama anaona ya kwamba mtego wangu lazima unase kamoja, ya kwamba mwaka huu auishe kabla sijapata nyama yangu, kupitia watu hawa wa Zejele, kupitia watu hawa wa mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja anielewe nikisema kwamba ni watu walioibiwa. Sikiliza, sikiliza nikwambie, kwa kitoweo kwao anakata, anaingia tumboni, anachukua kipande, anaingia wapi? Anachukua kipande na mikono yako ina maumivu yasiyokoma. Kumbe kuna mtu mmoja ambaye anakuchukua kila wakati wewe.
Fanyika kuwa mkulima wa shamba lake, unamlimia mazao, unamlimia. Haleluya! Lakini leo tuko mahali hapa, tuko tayari kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakulima wa mashamba ya watu, watu ambao wamekuwa mawindo ya waganga wa kienyeji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa. Ngoja nikwambie kwamba shetani amekuja nyumbani kwako, amekamata afya yako. Shetani amekuja nyumbani kwako, amekamata uchumi wako. Hata ukipambana namna gani, unalima eka 10, mwenzako analima 2. Unaona kabisa ya kwamba kwenye hizo 2 anapata vitu vingi kuliko wewe ambaye umelima 10. Unajiuliza ya kwamba namna gani wewe ukajichanganya ukaenda kwa mganga anaishi kwa nyumba ya nyasi, ambaye unapoenda unainama kuingia kuja kukagua makake, unamwambia ya kwamba kuna watu wanaiba mahindi yangu, wakati hata yeye hana mahindi ya kula. Ninakwambia ya kwamba akilijua shamba lako atashiriki katika kuiba. Haleluya! Lazima naye aje aingie aibe, kwa sababu hana chochote, ni maskini wa kutupwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama watu wa Zejele unaona huruma, unaona huruma, unaona huruma kabisa. Haleluya. Ukiwatazama vijana unaona huruma kabisa, unatamani hata ungelia kwa ajili yao. Ukiwaambia habari za Yesu hawakuelewi, wanaona ka kijana na shati lake la kitenge akanaenda kununulia suti, ndio maana kanavaa vitenge. Ngoja nikwambie kwamba suti ipo na Yesu yupo na ninavaa na napendeza. Haleluya, kwa sababu nina uhakika nina Yesu ndani yangu, na mimi leo ninakwambia kwamba Yesu anakuhitaji, anataka kurejesha na wewe uvae suti. Yesu anataka kurejesha na wewe ufurahie uchumi wako. Yesu anataka kurejesha ufurahie ndoa yako. Yesu anataka kurejesha uwe na watoto wako wanapiga hatua, wanasoma, wanahubiri Injili. Haleluya! Uko tayari kwa ajili ya Bwana? Uko tayari mtu wa Zejele kwa ajili ya Yesu? Kama uko tayari, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana kama uko tayari. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, kishindo cha leo tunataka mtu mmoja ambaye yuko nyumbani kwake anaposikia hizi habari ajampokee Yesu mahali hapa, atoke nyumbani kwake aseme kwamba nimesikia sauti wakitamka habari za Yesu, nikaona nisogee nione uzuri wa huyo Yesu ambaye watoto hawa wametoka Mbeya, wametoka Mwanza, wametoka Kigoma, wametoka Pwani, wametoka Dar es Salaam, wametoka Songea, wamekuja kumtaja mahali hapa. Aseme ya kwamba nilizungumza ndani yangu ya kwamba watu hawa wanapata faida gani kuacha wazazi wao, kuacha watoto wao, kuacha kazi zao, hata waamue kuja Zejele hapa kulala chini, hata waamue kuja Zejele hapa kupigwa na jua, lakini kwambie tu kwamba ni kwa ajili ya Bwana ambaye yuko tayari kukuchomoa wewe baba, kukuchomoa wewe baba. Jipange kumpokea Yesu, jipange kumpokea Yesu. Ay, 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 ay. Ninakwambia hivi, ujipange kumpokea Yesu. Kama uko mahali hapa, usalama wako ni sifuri kabisa, usalama wako ni sifuri kabisa. Yesu yupo kwa ajili yako. Jiandae, jiandae, jiandae. Ukitoka mahali hapa, utakuwa tunguli zako huko zinaungua mdogo mdogo, na hujui nini kinaunguza, lakini ile sauti ya mamlaka, ile sauti ya mamlaka iliyotumwa na Bwana, iliyotumwa na Bwana kuja kuwatangazia watu wa mahali hapa ya kwamba Yesu yuko tayari, yuko tayari kurejesha, yuko tayari kurejesha, yuko tayari kwa ajili yako, yuko tayari wewe leo uweze kumpokea yeye, yuko tayari wewe leo uweze kuacha hiyo dhambi, yuko tayari wewe leo uweze kuacha huo uovu. Anakuhitaji, na usipokubali leo, usipotee leo, siku zako ni chache kabisa. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia watu siwapendi. Siwapendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Siwapendi. Unajua waganga na wachawi, mama yangu, baba yangu, wanatesa hawa watu. Na nawakia kuna mtu mmoja ambaye anateswa nao watu mahali hapa. Kuna mtu mmoja ambaye anateswa nao watu, waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Umepeleka ng'ombe zako kwa waganga, umepeleka kuku zako kwa wachawi. Ukiambiwa njoo ujenge kanisa, njoo kwenye harambee, unakimbia, unaondoka zako. Lakini muda wa kwenda kwa mganga unatoa mpaka kila kitu unacho, eti unampelekea mganga ili angalau aweze kukuponya ugonjwa. Haleluya! Ngoja nikwambie, mganga ni mtu mmoja ambaye anafanya biashara ambayo huwezi kuigundua. Haleluya, haleluya! Mganga ni sawa sana Panado. Mganga tofautiani na Diklopa, mganga tofautiana na Diclofenac. Inapoza maumivu kwa dakika 2, kwa dakika 3, akiwa na uhakika ya kwamba na kesho utakuja, utainua, utakunywa, yatapoa, na kesho kutwa utainua, utapoza, yatapoa, lakini ndani yako anatengeneza bomu ambalo siku ikilipuka, utasema yela. Bwana Yesu asifiwe. Ay, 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 ay. Ile siku ikilipuka ile bomu, rafiki yangu, ile siku ikilipuka ile bomu, mama yangu, aya, unakimbia mpaka nyumba yako, unashangaa mume wako naye hakuelewi kabisa, we mama hakuelewi kabisa, we baba haelewi kabisa. Kama ni watoto walikuwa hawaelewi shuleni, unashangaa kabisa sasa hivi hata kwenda shule hawataki. Mwanzo walikuwa hawaelewi, siku zinavyozidi kwenda hata shule wanagoma kwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku moja nilitangaziwa habari za urejesho, nikasema ya kwamba ni lazima nirejee kwa Bwana, ni lazima nirejee kwa Bwana. Hivi unavyoniona nikwambia kwamba kuna wakati shetani alinikamata akaniingiza mpaka kwenye biashara za magendo, nikasafirisha magendo usiku saa 8. Alafu nilijitwisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amna mtu usiku, nikiacha ule mzigo wameshanipakilia, wakishanipakilia pale wanaondoka. Naambia tu dogo, maeneo fulani, okay, hamna shida brother, mimi nafika tu. Mimi nimeshakimbiza kawaida kangu shwa, nishafika. Nimeshapeleka uhakika wa asubuhi maokoto, haleluya. Na uhakika wa maokoto asubuhi. Na sasa nilikuwa najitesa usiku nafanya kazi, mchana tena inabidi nifanye kazi kwa sababu hiyo bajaji ni ya nyumbani. Ikionekana nyumbani sifanyi kazi wananiuliza, hivi wewe unaishi huko kwako, unaishi na nini? Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini huko? Mbona huonekani barabarani? Mbona hufanyi kazi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikapiga usiku, napiga na mchana. Masaa ya kulala machache sana. Bwana Yesu asifiwe. Aka wananipeleka shetani. Lakini kitu kimoja ambacho ni cha ajabu, zile hela sikujua nilikuwa napeleka wapi. Kiuhalisia nilikuwa sina tabia ya kuonga wanawake, nilikuwa sina. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa siongi, lakini sikujua zile hela nilikuwa nazikulaje. Na nilikuwa nazipata kila siku, lakini sikujua nilikuwa nazikulaje. Bwana Yesu asifiwe. Mahindi nimebeba, maharage nimebeba, mpaka kopa za kuhamisha kutoka Kongo sisi zinakuja hapa Tanzania, wanakuja kuziuza, nimebeba. Vyakula vya kuku sisi vinavyotoka Zambia vinakuja Tanzania, nimebeba. Si manini, mavitu ya ovyo ovyo ninabeba, ninahamisha. Hiyo siku ikaniharibikia bajaji mara 5. Nikamwambia Mungu, usiwasikilize, hebu sikia leo, sikia sauti ya Bwana inanena na wewe, sikia sauti ya Yesu inazungumza na wewe ya kwamba yuko tayari kurejesha ulichoibiwa, yuko tayari kukunasua kwenye hiyo mitego, yuko tayari kukunasua. Usiwe mawindo, bali ukawawinde wao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu bado anielewi. Sikiliza. Nikapita sehemu moja, nipo nahubiri Injili Dodoma hii vijijini, maeneo mengine huko. Nikakutana na mama mmoja. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu kama sijakosea, Msukuma mmoja hapa wa kutoka Mwanza. Nyosha mkono Msukuma hapo nyuma. Amen. Nimemuona kwa jicho la tatu. Nimeshamuona. Haleluya. Tatu kwa kupitia hii pombe. Lakini natamani kuokoka. Ila sasa nikiokoka afu nikaendelea kuuza pombe, si nitakuwa namkosea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza hilo swali.
Kama nikiokoka nikimpokea Yesu afu nikaendelea kuuza hizo pombe, si nitakuwa namkosea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mtu mmoja anajiuliza hapa, gumu sana, ambao hata nikiwaelezea hapa watumishi wa Mungu hayaelezeki. Inawezekana yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema nilikuwa mzinzi, yaani nimetembea na wanaume za watu, hata mtaani hawanipendi kabisa. Inawezekana yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ananisikia huyo mtu, haleluya. Ananisikia huyo mtu, sikiliza. Nikamwambia yule mama kitu kimoja. Na wewe unasikia hizi habari ni kwa ajili yako. Yesu peke yake akikuita anatafuta rejesho. Fungua moyo wako, yuko tayari, yuko tayari. Ni wewe peke yako ukubali kwamba Yesu, hata kama ninauza pombe na kuja, utajua wewe kama umeniita ili watoto walale njaa, basi Yesu atalala. Kama umeniita ili kwamba nife njaa, basi nitakufa. Lakini ngoja nikwambie, Yesu hajawahi kumtupa mja wake, hajawahi kumwacha mtu ambaye anamtumainia yeye afe na njaa, hajawahi kuacha mtu ambaye anamtumainia yeye afe kwa sababu ya kukosa pesa. Labda huyo mtu kama ndani yake ni mtu wa njia mbili, ni mtu wa dhambi, alafu pia huyo mtu anatamka habari za Bwana. Huyo mtu ni kwamba shetani anamtupa na Mungu anamtupa, anabakia katikati, hayupo kwa Mungu, hayupo kwa shetani, anaugulia maumivu. Shetani anapiga na Mungu naye anaachia, huyu anapiga na huyu anapiga, mwisho wa siku anajikuta hana pa kukimbilia. Akienda kwa waganga wanakula ng'ombe zake 5 na wamsaidii. Akienda kwa mganga mwingine anakula kuku 2. Mbatia shetani, haleluya. Atasema sasa wewe ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Nina uhakika kuna mtu mmoja ambaye anaelewa. Na neno hili siku ya leo linaenda kuondoka na watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wanakwenda kurejeshewa. Sikiliza vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, vijana, Bwana Yesu asifiwe. Unajua unavyokuwa kijana, unavyovaa vizuri, unavyopendeza kama nilivyopendeza na shati yangu ya kitenge. Haleluya. Unavyopendeza kama hivi, unanyoa, umeweka na njia mbili hapa. Haleluya. Hana uhakika, yaani hana uhakika na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu. Nenda katafute vitabu vya uzinzi kama vimeandika sitakufa bali nitaishi, niendelee kutangaza uzinzi. Nenda katafute, katafute hivyo vitabu vya uchawi kama vimeandikwa ya kwamba sitasikiliza. Leo ni siku ya mwisho kabisa mkutano. Kuna mtu mmoja ambaye Yesu anaja naye leo.
Wewe ulioko barabarani au mbali kabisa, sejelele kabisa, leche kuogopa.
Kuna mtu mmoja ambaye Yesu anaja naye. Kuna mtu mmoja ambaye amepata shida sana kwenye maisha yake. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia maisha ya shida. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia maisha ya tabu sana. Lakini leo nikwambie kitu kimoja. Kwa kumkiri Yesu tu anarejesha kila kitu kwenye maisha yako. Kama uko tayari kumkiri Yesu leo akafanyia urejesho kwenye maisha yako, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Kama uko tayari kumkiri Yesu siku ya leo, kumwamini yeye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akarejeshe kila kilichopotea kwenye maisha yako.
Majeshi, majeshi, sijui mmelala wapi?
Nyosha mkono, nyosha mkono. Majeshi, naomba mjisogezee hao watu.
Ni wakati wetu sasa ili tuokoe wakati.
Nyosha mkono usogee mbele. Yesu yupo kwa ajili yako.
Showataze awali ya uso niuinue mioyo.
Kijana, kuna mtu mmoja ambaye amepata shida sana kwenye maisha yake. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia maisha ya shida. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia maisha ya tabu sana. Lakini leo nikwambie kitu kimoja. Kwa kumkiri Yesu tu anarejesha kila kitu kwenye maisha yako. Kama uko tayari kumkiri Yesu leo akafanyia urejesho kwenye maisha yako, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Kama uko tayari kumkiri Yesu siku ya leo, kumwamini yeye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akarejeshe kila kilichopotea kwenye maisha yako.
Majeshi, majeshi, sijui mmelala wapi?
Nyosha mkono, nyosha mkono. Majeshi, naomba mjisogezee hao watu.
Ni wakati wetu sasa ili tuokoe wakati.
Nyosha mkono usogee mbele. Yesu nyuma kama bado yupo, hebu nyosha, usiogope.
Nyosha, usiogope wewe mama.
Wanu yali kunyuma kuko inulaje muwoko nokusaka kitang'anilo na muwa Mulungu zuwa lizuwa lili chilombea muunganagwe winulaje muwoko wako kuchanya ili chihangane na wayetu ahanu akamwande.
Nyosha, usiogope wewe dada. Nyosha tu. Uwe na uhakika ya kwamba, uwe na uhakika ya kwamba hii ni neema ya Mungu siku ya leo umesikia haya maneno. Uwe na uhakika ya kwamba hii neema ya Mungu siku ya leo umesikia hizi habari. Kuna wakati hautasikia tena, hata ukisikia zinaweza zisikuguse. Leo zimekugusa, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ninakwambia. Nafasi ya mwisho kabisa kabisa. Kama bado upo na miguu yako inagoma kutembea, katika jina la Yesu miguu yako ikafunguke na mkono wako ukainuke. Ninakutangazia kuanzia saa hii uko nyuma. Kama bado upo unashindwa kunyosha mkono, unashindwa kusogea hapa mbele, katika jina la Yesu hiyo miguu yako ikafunguke na mkono wako ukainuke juu. Nyosha mkono kama bado upo, katika jina la Yesu ninakutangazia unyoshe mkono. Kuna uhuru wako ambao unakwenda kufanyika tena. Iko amani ya Yesu ambayo inakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Nafasi ya mwisho, kama uko nyuma, nyosha mkono.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote na unioshe na unisafishe na unitakase. Kuanzia sasa niko tayari kukutumikia. Kuanzia sasa nimekubali na nimekubali kuacha yote niliyokuwa nayafanya. Ee Bwana, naomba unisaidie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niko tayari kukutumikia Bwana katika jina la Yesu. Amen. Sasa naomba watumishi wa Mungu tuliojipanga kule na kwenda kuongoza hapa sala. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu hawa ambao sasa wameingia katika kundi la Bwana. Kwa kama kuna mtu yoyote ambaye ataanguka au atakuwaje, tutamsaidia, lakini sote naomba tuwaombee watu hawa ambao sasa wamekwenda kuingia katika kundi takatifu la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mkuu sana. Tazama watoto wako hawa, e Bwana, muda huu na wakati huu wameingia katika kundi lako. Ninaomba Bwana uwapokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wameamua kuachana na anasa za dunia hii, wameamua kuachana na dhambi za dunia hii, wameamua kuachana na uchafu wa dunia hii, wameachana na utumishi katika jina la Yesu Kristo wa shetani. Bwana, naomba uwapokee sasa na Mungu uwatumie hivi sasa. Ni vyombo vyako Bwana, ni vyombo vya thamani sasa. Kuanzia sasa, ee Bwana, tunatangaza kwamba vyombo hivi ni vya thamani. Bwana, naomba uvikumbatie. Bwana, naomba uwakumbatie. Bwana, naomba uwakumbatie katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini Bwana umewasamehe. Tunaamini sasa Bwana umefuta dhambi zao na ni wapya sasa katika jina la Yesu Kristo. Tazama watu hao Bwana, kati yao kuna watu ambao wana vipawa. Bwana, tunaomba ukawatumie sasa na upendavyo katika jina la Yesu. Wenye vipawa vya kuhubiri wape.
Wale waliochelewa kutoa sadaka yao ya shukrani, kuna chombo kushoto kwangu hapa, unaweza ukapita na sadaka yako.
Mwaminifu Jehova, wewe ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu. Pepo, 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 inaachilia moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uvimbe, uvimbe kwenye matumbo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pepo, inaachilia moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uvimbe, uvimbe kwenye matumbo, kwa damu Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unapita kuteketeza kila kilichopandwa kinyume na kusudi la Bwana, kila kilichopandikizwa ndani ya maisha yao kinyume na asili ile ambayo Mungu aliachilia kwenye maisha ya watu wa Zejele, katika jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, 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 unapita mahali ambapo nafsi zilipelekwa kwa jina la Yesu. Hayo makaburi yaliyozika afya za watu yakapasuke, afya za watu zikarejeshwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mazindiko, hayo matambiko yaliyofanyika na sadaka zikatolewa kwenye hizo madhabahu, ninalipa damu ya msalaba, ninalipa damu ya Yesu, hiyo damu ambayo inaweza kukomboa, hiyo damu ambayo inaweza kufufua, hiyo damu ambayo inaweza kuinua, hiyo damu ambayo inaweza kuisha, ikapite masaa kama haya. Hao watu waliofungwa, hao watu walioibiwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haijalishi walitoa sadaka za namna gani, lakini ninapeleka damu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu ambayo ilimwagika ikafanyika kuwa kafara ya ulimwengu, ikawakomboa watu na dhambi zao kwa jina la Yesu, wakafunguliwe. Hizo roho za utumwa zikawachie, hizo roho za utumwa zilizokamata maisha yao kwa muda mrefu, moto unapita kwa jina la Yesu. Hizo kamba za mauti, hizo kamba za mauti zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu. Walioandikiwa kufa, ninafuta hizo nyaraka, ninafuta hizo nyaraka kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Waliotamkiwa maneno mabaya, ninafuta kwa damu.
Moto Yesu upite kwenye fahamu, upite kwa damu ya Yesu, upite kwenye fahamu kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho ya kuibiwa akili zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita moto ulao, pita moto ulao, pita moto ulao kwa damu ya Yesu aliye hai. Tulia, tulia katika jina la Yesu. Haya, kila fahamu achia, achia kwa damu ya Yesu. Fahamu iliyokamatwa ndio Roho Mtakatifu, operation, operation, operation kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita, pita, pita na moto lao katika jina la Yesu aliye hai. Rimanda iwasaka. Hebu tumshangilie Bwana. Ongeza makofi na vigelegele.
Amen. Tunapoelekea kumalizia sasa, niombe na rafiki zetu wa UDOM tuliokuja, tunapoenda kuombea habari ya uchumi na kurejesha nyota ambazo zimeibiwa za watu wa mahali hapa. Niombe sasa kila mwana UDOM akashiriki kuomba. Yaani kama tumekuja wote, hakikisha.
Yes. Damu ya Yesu inapita, inapita na system na mifupa, misuli kwa damu.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, natakasa lango lao la uchumi kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Natakasa lango lao la uchumi kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Tunawazingira kwa moto lao katika jina la Yesu Kristo.
na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu.
Kama kuna mwanafunzi naomba asogee mbele. Kama kuna wanafunzi naomba wasogee mbele. Wanafunzi kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari naomba mpite mbele. Wanafunzi naomba hawa tulioko mbele turudi nyuma kidogo. Asante Roho Mtakatifu.
Basi tupite kwa kunyuma, wazeko na mwande wanafunzi, wana wa shule wazeko na mwande, tuwaombee watoto wetu pia.
Wanafunzi kimbia, wanafunzi kimbia.
Chiupetese kunyuma chiwawaha, chiwalechere chirejeo chiwawaha kono mwande, petele nyuma kunyuma nyuma kuko, ili wana wetu nao waze watuje baraka. Mlecheuka lakini.
Asante Roho Mtakatifu. Watoto kimbia, watoto kimbia. Asante Mungu mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wangu kwa sababu unatupenda.
Umeahidi ya kwamba nitawafanya kuwa vichwa wala sio mikia. Nami ninakiri kwa ajili ya watoto wako wa Zejele, ninakiri ushindi juu yao, ninakiri masomo yao kwamba watafanikiwa. Ninakiri ushindi ya Bwana katikati ya mitihani yao, kwenye masomo yao, hata katikati ya familia zao. Mungu akakue katika kimo, huku akikuelewa, huku akikujua, huku akiutafakari ukuu wa kwako. Wawapo mashuleni, Mungu achilia neema. Ninakataa roho za visasi, roho za malipizi, roho za mizimu, roho za maagano ambao hawapendi wasome watoto hawa. Ninapeleka moto mpaka malangoni kwao, ninapeleka moto mpaka malangoni kwao. Pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, fanya msako Bwana kwa ajili ya watoto wako. Pita mpaka kwa wazazi wao, pita mpaka kwenye malango ya familia zao, fanya msako Bwana. Malaika walioko zamu, pita mpaka kwenye familia zao, pita mpaka kwenye familia zao. Achilia neema, achilia kibali juu ya watoto hawa. Shetani una mamlaka, shetani una kibali kwa ajili ya watoto hawa katikati ya masomo yao. Niwe nawainua Bwana, ninawategemeza Bwana, ukafanyike msaada, ukafanyike ukuta wa moto, ukawazingira kwa moto, ukawazingira kwa upako, ukawazingira kwa moto, ukafanyike moto lao, maana ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Mungu wetu ndiyo moto lao. Ninaachilia huo moto kwenye masomo yao, hata kwenye mashule yao. Ninapeleka moto, moto lao kapite, moto lao kapite, moto lao kapite kwenye madarasa yao. Naachilia moto, napeleka moto kwenye hatua zao, napeleka moto kwenye akili zao. Ninaachilia moto. Mungu wafanikishe, Mungu wabebe hiyo neema ya ushindi ikapite ndani yao, ikapite juu yao, ili familia zao ziweze kuinuka, ukarejeshe furaha, ukarejeshe ushindi, ukarejeshe amani kwenye familia zao, kwa ajili ya ndugu zao, katika jina la Yesu. Pokea neema kwa ajili ya hili jengo lipaliliwe mwaka huu, na ikiwezekana liende hatua nyingine kabisa. Tuombe neema ya kumtumikia Mungu na kiu kwa ajili ya hawa watu, hata kama wengine watarudi nyuma, lakini hawa walioko mahali hapa wasirudi. Hata kama wakikatishwa tamaa, lakini bado wasikate tamaa. Wawe na shauku na kiu ya kuendelea kumtumikia Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninasogea mbele zako Bwana, ninaomba kwa ajili ya kanisa la mahali hapa ambalo Bwana tangu siku ya kwanza tumekuja mahali hapa tukihubiri habari njema, tukiomba Bwana na kulia mbele zako kwa ajili ya hiyo neema ya wokovu na uamsho. E Mungu wangu na Baba yangu, ni wakati mwingine tena ambao Mungu uliye hai, wakati wetu wa kuondoka mahali hapa umekaribia, lakini Bwana tunaomba hiyo neema ya Uamsho ambao umeachilia juu yetu, ambao tumekanyaga kwenye ardhi hii. Ee Bwana, ile neema ambayo umeachilia juu yetu, tunaomba ile neema ya uamsho ibaki mahali hapa. Achilia kiu, achilia.
Tukiambia mbingu mahali hapa, tukiambia ardhi ya mahali hapa, tukiambia atmosfera ya mahali hapa, tukiambia hali ya hewa ya mahali hapa, kwa ajili ya watumishi wa kanisa, wa baba maaskofu na wasimamizi wa kanisa, e Bwana, na wachungaji, wainjilisti na wasemasi Bwana, na wote ambao wanatumika katika kanisa lako, tunaombea neema e Bwana ya mafuta yako zaidi, ili wasonge mbele e Bwana. Tunaombea neema ya mafuta yako kwenye utumishi wao, ili waendelee mbele zaidi na kundi lako Bwana, maana umesema mwenyewe akipigwa mchungaji kondoo wamepigwa vile vile. Ndio maana e Bwana, kwa ajili ya watu wa mahali hapa tunaombea neema wachungaji wa kanisa, tunaombea neema wasimamizi wa makanisa, tunaombea neema viongozi wa dini wote e Bwana, kwa makanisa yao na madhabahu zao wanazojitolea zao, ukawalinda kwenye madhabahu zao kwa jina la Yesu. Wanaletelea hai hiyo neema yako Bwana, iwafunike mchana, iwafunike jioni. Nami Bwana wa uzima nje na kuombea, lakini nakukumbusha kwa habari ya wito wao ulipowaita Bwana, uliwaambia ya kwamba utakuwa pamoja nao mpaka mwisho wa dahari. Dahari bado haijafika mwisho, mwisho bado haujafika Bwana. Basi waongoze, uwashike mkono, uwalinde Bwana kwa jina la Yesu, na uso wako uwape faraja, na uso wako uwape amani kwa jina la Yesu. Bwana analetea hai zaidi, mama uzima, zidisha maarifa ya kimbingu ndani yao, zidisha maarifa ya kimbingu kwenye huduma zao, ili kondoo wako walishwe washibe, ili kondoo wako watunzwe na amani kwa jina la Yesu. Bwana analetea hai.
Kitu cha mwisho kabisa, najua kwa ajili ya mkutano huu kuna kitu Mungu amefanya kwa ajili yako. Kama kuna jambo lolote ambalo Mungu amefanya kwa ajili yako, ni wakati wa kwenda kumshukuru sasa. Wewe mtu wa Zejele, wewe mtu wa kutoka UDOM, kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako, kwa ajili ya mkutano. Umeona au bado hujaona? Ila umepata hii neema, ila umepata hii neema. Ni wakati wa kwenda kumwambia Mungu asante. Ni wakati wa kwenda kusema Bwana ninashukuru. Ni wakati wa kwenda kumshukuru Mungu. Na hakika ili ombi, hata kama maombi yote ambayo tumeomba, hakuna hata moja ambalo umeomba, lakini nenda kamwambie Mungu ninashukuru. Ukishindwa sema Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Ingia mbele za Mungu, shukuru Mungu. Wewe Bwana atukupenda kwa mahali hapa, yani mahali ambapo Bwana wewe ulipakusudia. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, ninakushukuru kwa ajili ya Zejele, ninakushukuru wewe Bwana kwa ajili ya watu kutoka UDOM, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wote ambao umewafungua, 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 umewatakasa, umewatakasa, umewaponya, umewaponya. Asante Bwana hata kwa ajili ya wale ambao wamekukiri wewe, wamekukiri wewe. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu. Sifa na utukufu zirudi kwako Bwana. Ninaomba hii neema ambayo umeachilia Bwana kupitia shukrani hii, Bwana, ikafanyika kwa hatua nyingine, ikafanyika kwa viwango vingine kwenye maisha yako. Ninakuinua Bwana kwa ajili ya Zejele, ninakuinua Bwana kwa ajili ya anga ya Zejele. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako wa kila kabila, wa kila rangi, Bwana, wa kila dini, imradi wanakuamini Yesu. Ninakushukuru kwa ajili yao, ninasema asante, ninasema asante.